Mwanariadha Nicholas Bett aliyefariki jana katika ajali ya barabarani imeanza mipango ya mazishi nyumbani kwao Simat, kaunti ya Uasin Gishu. Hii leo jamaa na marafiki waliendelea kumiminika nyumbani kwa marehemu kuifariji familia. Lois Wangui anaarifu zaidi.
Mipango ya mazishi ya aliyekuwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 400 za kuruka viunzi Nicholas Bett inaendelea Uasin Gishu.
Kufika pale nikajaribu kushikashika kichwa yake hivi, yaonekana mfupa ya shingo ilivunjika, kwa sababu niliposhika kichwa hivi ilikuwa inasunguka, lakini nyama tu ya kando ndio ilikuwa inashika.
Sina mengi ya kusema, ni vile tu nasikia uchungu, hata siwezi ongea. It is really painful.
Akiwa Asaba, Nigeria kwa mashindano ya ubingwa wa Afrika, marehemu alimpa changamoto kakake pacha Aaron Bett.
Mwenyewe alikuja kwa room yangu, nilikuwa nalala na Julius Yego. So akakuja kwa room yangu akaniambia, "So umeona tumepoteza medal ya adults. So ng'ang'ana na 4x4 tusirudi nyumbani bure."
Bett aliyemwacha mjane na watoto wawili atazikwa tarehe 17 mwezi huu. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.